Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana uweze kupata update tofauti, hakikisha una subscribe. Ni kwamba katika moja ya interview ambayo Feisal ameweza kufanyiwa na media ya Mpenja, naipa credit kwa sababu imeweza kunipa update hii, ambapo tunaona kwa mara ya kwanza Feisal Salum aliweza kufuatwa na Mpenja TV na kuweza kuhojiwa. Yeye hapa Mkubwa Media tunakuelekeza alichokizungumza ni kwamba Feisal anasema kwamba walileta ofa Simba, wakaweza kuipa Azam na kusema kwamba wanataka huduma ya Feisal, na yeye anasema kwamba ofa ni nzuri sana na yeye yuko tayari kufanya kazi katika timu yoyote, lakini pia yuko tayari atakwenda Msimbazi kwa sababu mchezaji hana mipaka na inaonekana kabisa kwamba anaheshimu uongozi wa Azam. Feisal na kusema kwamba uongozi wa Azam akasema kwamba basi ngoja ofa yenu tuweze kuijadili afu tujue tunafanya nini. Aliulizwa swali, je, yuko tayari kwa Azam na kuelekea Simba? Yeye Feisal amesema kwamba mchezaji anafanya kazi sehemu yoyote, yani hana mipaka, yani unaweza ukafanya kazi hapa Azam, unaweza ukatoka kaenda Yanga, anaweza kaenda Simba, yani anaweza kafanya kazi yoyote sehemu yoyote. Maana yake ni kwamba kwa kauli hii ambayo tunaona Feisal ameweza kuizungumza ni kwamba anamaanisha kabisa kwamba amekubaliana na ofa ambayo imeonekana kuletwa na Simba, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kwa mchezaji ambaye anaipenda timu hawezi kusema kwamba anaweza kufanya kazi sehemu yote. Maana yake ni kwamba yeye pale yuko kimaslahi, lakini moyo wake uko kule anakotaka kwenda, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kwa wachezaji wengi ambao tunawafahamu wanasema mimi siwezi kutoka Yanga kwenda sehemu nyingine, au sio? Kwa hiyo kwa upande wa Feisal anasema kabisa kwamba yeye ofa ameiangalia na ameweza kuambia uongozi wa Azam na Azam pia wanaishughulikia. Sasa kwa muktadha huo, maana yake ni kwamba Feisal muda wowote na atatambulishwa katika klabu ya Simba kama mchezaji, kwa sababu tunaona katika hizi sajili ambapo tunaona usajili, dirisha hili la usajili linaenda kufungwa tarehe 15 ya mwezi huu, ambapo lilifunguliwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 15 na linapoenda kufungwa tarehe 15, basi Simba wanaenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu tunaona wamebanwa na ratiba ya CAF Champions League lakini pia na ligi kuu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kwa upande wao wanafanyia kazi kwa ukaribu zaidi hili sakata la kuweza kumpata Feisal, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi katika maeneo ya Msimbazi. Kwa hiyo mashabiki wengi wamecomment na kusema kabisa kwamba wanatamani kuona huduma ya Feisal katika klabu ya Simba. Unaona maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.